Mpanzu anaunyanyua Chama,
Trying to lift that ball into the penalty box.
jaribu kuweka cross ndani huko, bado Dube.
It's got away Duke Abuya. And there goes the goal! Prince Dube!
Mtazamaji wa Misalaba Media, ni kukamilika kwa dakika zote 90 za mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba Sport Club pamoja na Young Africans, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kule jijini Dar es Salaam. Lakini mara baada ya kukamilika kwa mchezo huu tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wapenzi wa soka wa Young Africans ambao wanakwenda kunieleza tathmini yao mara baada ya kumalizika kwa mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Mengi yalizungumzwa, lakini mpira umeonekana na mpira umechezeka.
Yeah.
Kipi ambacho unakiona katika upande wa mchezo wa siku ya leo?
Kiusema kweli kwanza mimi ni mshabiki wa Yanga. Ila napa pongezi wachezaji wa Simba, wamecheza vizuri, japo na sisi tulicheza vizuri, ila wamecheza vizuri, mpira umechezwa mzuri na tumefurahia mechi. Walitangulia goli mbili, ila bahati haikuwa kwao, tumerudisha, tumekosa magoli. Ndio hivyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hata hiyo sare kwenye mbio za ubingwa. Tumshukuru Mungu tu, tutafanikiwa, tutapata. Kama Yanga tutafanikiwa kubeba sawa, kama wao, ila nafasi kubwa ipo kwetu.
Ndio. Dakika 15 za kwanza zilionekana kuwa bora zaidi katika upande wa wapinzani wenu. Labda pengine udhaifu wa Yanga Sport Club ulikuwa ni wapi?
Ni utulivu tu, ni utulivu kwa baadhi ya mabeki kama beki namba 5 Mwamnyeto pamoja na Mwendwa, walikuwa hawana mawasiliano mazuri. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kocha ameweza kuona hilo na amewaambia wachezaji watulie na wamecheza vizuri. Tunamshukuru Mungu, ndani ya zile dakika 15 tumerudisha goli moja na kipindi cha pili tumeweza kusawazisha.
Katika zaidi ya misimu mitano mmekuwa watawala kwa ligi kuu Tanzania bara. Labda pengine sasa labda hii Simba Sport Club wanakuja wanawapa upinzani, labda pengine itakwenda kubadilisha soka la Tanzania.
Ya, nahisi ni jambo jema kupata upinzani kutoka timu zote mbili kwa Yanga na Simba. Maana mchezo mzuri ni ule unaokuwa na upinzani na ligi nzuri lazima iwe na upinzani. Sasa kama hilo limeweza kufanikiwa kwa timu ya Simba kuleta upinzani kwa Yanga ni jambo jema, na ninaona mpira wetu unapiga hatua, kunakuwa na kitu kinaongezeka katika mpira wetu. Kwa hiyo nahisi ligi yetu nayo inapanda renki, inaendelea kupanda renki kulingana na upinzani wa Simba na Yanga. Maana ukiangalia kipindi cha nyuma ilikuwa ni Yanga anashinda tu, Yanga anashinda, afu ukiangalia timu inayofuata kwa ukubwa ni Simba na anayefungwa mfululizo anakuwa ni Simba, inakuwa haileti picha nzuri. Yeah, kwa hiyo baada ya kutokea hivi kwamba unakuta Simba ameshinda kama mechi iliyopita kwenye kombe la Muungano, hiyo amepata sare, kuna kaupinzani, yani hakuna tena domination ile ya Yanga imetoweka. Kwa hiyo jambo jema kwa mpira wetu wa Tanzania.
Mnamaliza mchezo huu, mnaelekea katika mchezo mwingine wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na michuano mingine. Labda pengine ukimpa nafasi ya kumshauri kocha wenu, kocha wa Young Africans, ungemshauri nini katika upande wa mbinu?
Ya, kikubwa tu cha kumshauri ni utulivu. Ana wachezaji wazuri na anapaswa kuwatumia vizuri. Mfano mzuri ni Yao. Yao anatakiwa amtumie sana kwa sababu nahisi ndio muda wake. Ya, amerejea, yupo vizuri, yupo kwenye form, amtumie maana hata alivyoingia unaona kidogo mpira umefanya nini? Umebadilika. Kwa hiyo azidi kumtumia Yao, alafu pia azidi kumwamini mabeki wake, maana hatuna mabeki wengine tofauti na Bakari Nondo pamoja na nani? Na Baka. Kwa hiyo namshauri tu azidi kuamini wachezaji wake na kuwatia hamasa ili tuweze kufanya nini? Kupata ushindi.
Nakushukuru sana.
Ya, asante sana.
Huyu ni baadhi ya mshabiki wa soka ambaye ameeleza ni kwamba ni mshabiki wa klabu ya Young Africans ambaye ameeleza hisia zake mara baada ya kumalizika kwa mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Lakini upande wangu naye mshabiki mwingine hapa ambaye atakwenda kuzungumza naye, lengo hasa anipe tathmini ya kile ambacho amekitazama katika mchezo huu. Tunatamani tufahamu ni nani, anaitwa nani, lakini pia ni mshabiki wa timu gani kwa siku hii ya leo. Unafahamu kama nani?
Kwa majina niite Mustafa, ni shabiki wa Young Africans.
Ndio.
Ndio.
Umemaliza mchezo wa leo, labda pengine sasa kikosi chako umekitazamaje mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa siku ya leo?
Tumekuwa na mwendelezo mzuri toka tumefanya mabadiliko makubwa kwenye uwekezaji mpaka sasa hivi ndo timu pekee ambayo inafanya vizuri sana kwenye ligi yetu ya Tanzania ukilinganisha na wapinzani wetu Simba. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kwenye idara yote. Ndio.
Labda pengine sasa kipi ambacho unakitamani kuelekea katika michezo mingine ya ligi kuu Tanzania bara zidi kwenye kikosi chako cha Young Africans?
Kikubwa tunachotamani sisi mashabiki wa Yanga ni kuendelea kubana pale kwenye mshono ili mradi mpinzani wetu asiweze kupata nafasi ya kupumua.
Ndio.
Ndio.
Kuelekea katika mchezo unaofuata, Ukipewa nafasi ya kumshauri kocha wa Young Africans ungemshauri nini?
Nikipata nafasi ya kumshauri kocha nitamuomba tu kwamba azidi kuboresha kwenye idara ya viungo pale, ili kusudi kuna baadhi ya nafasi ambazo zinapatikana tunafanya vibaya. Kwa ukiangalia kiukweli Pedro ni mmoja ya makocha bora zaidi kwenye ligi yetu ya Tanzania. Amekumbwa na majeraha kwenye baadhi ya wachezaji wake kwenye kikosi cha kwanza, lakini amejaribu kujigongoja moja kwa moja, baada mpaka sasa hivi tunazidi kuongoza ligi tukiwa na gap la pointi 5, sio haba. Kwenye ushauri wangu kwa kumshauri kocha ni kwamba azidi tu kuwatumia wale wachezaji ambao wapo kwenye nafasi ya kuonyesha ubora. Ukimwangalia kwa mfano Yao Yao ambaye ametoka kwenye majeraha takriban kama misimu miwili au moja na kitu. Kwa sasa hivi anakuja kwa kasi, ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri zaidi. Ndio.
Kile ambacho kimeimbwa zaidi mara baada ya siku ya jana Young Africans kufanya mazoezi katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na malalamiko yakawa ni mengi hususan katika upande wa viongozi wa Young Africans walikuwa wanalalamikia uwanja. Labda pengine sasa ulivyotazama kwa siku ya leo mchezo umechezeka ama kulikuwa na changamoto katika upande wa uwanja?
Changamoto kwenye uwanja ulikuwepo. Changamoto ilikuwepo kubwa tu ukilinganisha na kwamba dabi ni mechi kubwa ambayo Afrika inashika nafasi ya 5. Kwa ni mechi ambayo kweli imeangaliwa na watu wengi kutoka sehemu mbalimbali nje ya Afrika. Kwa Simba kama mwenyeji wa mchezo angetumia tu akili ya utu uzima kuangalia kwamba uwanja ni upi ambao ni bora kwa ajili ya kuchezesha mechi kubwa kama ile pale. Basi angeshindwa zaidi, angebaki pale pale na Amani Complex pale Zanzibar.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Misalaba Media, ikiwa ni ripoti kutoka mkoani Mwanza, nimeweza kukuletea kile ambacho kimetokea kule jijini Dar es Salaam, lakini hapa katika mkoa wa Mwanza nimepata maoni ya kile ambacho wamekizungumza baadhi ya wapenzi wa soka. Hii ni mara baada ya kukamilika kwa mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Young Africans. Endelea kufuatilia Misalaba Media kwa ripoti mbalimbali kutoka mkoani Mwanza.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.